Yes bwana, niko na shabiki wa Da Young Africans.
Ya, kindaki ndaki yani mbona. Kindaki ndaki ndaki wanaita yani.
Bwana, wanakuita nani?
Ya, Kitime the boy, Kitime the baba.
Kitime the boy.
Ya.
Bwana Kitime, umeiona Yanga?
Ah, tushazoea wenyewe tushazoea kawaida yetu yani, unajua sisi tulipumzika, ya tulipumzika, wenyewe wanakwambia tulipumzika, tumerudi wanaume wenye shughuli zetu, unajua
Tunanenepa. Bwana, huu moto ambao Yanga wameuwasha, siri ni nini bwana? Watu wanataka kujua, na hususan upande wa pili, siri ni nini?
bana. Kwanza unajua mpira pesa, sisi tunatia pesa, alafu pia tumepata bonge la kocha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, unajua yani sisi tumepata kocha. Yani so mazagazaga mnakota okota sijui mnatuambia hapa Wabelgiji sijui nini, hamna. Sisi tumepata kocha. Yani ile kocha ni kocha la mpira afu kocha la football. So unajua hapo umeacha soka bado, unamalizia na kocha la soka vile vile.
Ni kocha la mpira la futiboli.
La football na soka. Yani yeye anavyotaka yeye, yani ndio kitu kina mambo yanavyokwenda yani. Ya.
Lakini Yanga ameonyesha hali fulani hivi kama kipindi cha kwanza kutengeneza nafasi na kukosa, lakini kipindi cha pili mnaingia mna score. Unadhani kulingana na hali ya michuano ya klabu bingwa jinsi ilivyo, ugumu wake, nafasi ambazo mnazotengeneza kipindi cha kwanza mnavyoshindwa kuzitumia huko mbele, shughuli itakuwaje?
Yani unajua sisi tuna wanavyotaka wao, wanavyokuja wao ndo sisi tunavyowapokea. Unajua? Sisi tulikuwa tumeonea huruma kimtindo, ila kilichowaponza ni jezi walizovaa. Kwa sababu kuna mtu msimu ulioisha alikuwa anatumia jezi kama zile kwenye mazoezi sijui huko. Yani zile jezi ndo zilizowaponza. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka tu balance basi game isha hata bila bila.
Ila jezi, baada ya kuiona jezi zimewaponza hiyo.
Lakini jezi zile zimewaponza jezi.
Kivipi bwana Kitime?
Ah, mbona mwenyewe hujui?
Mimi sijui. Mimi sijui.
Sisi tunawataka ni na sisi yani kama tuko tuna uwezo tungewaomba kafu hiyo raundi ya pili sisi tungeomba tupangwe nao. Hao hao wanaojifanya wa kimataifa, wanaojiita wa kimataifa hapa Tanzania, hao sisi ndo tunawataka.
Nani hao? Bwana Mtibwa anajiita kimataifa, mnawetaka Mtibwa?
Hatuwezi kucheza na Mtibwa sisi mechi kama hizi.
Nani hao kimataifa bwana?
Kama hao wamekula tano mabingwa wale, Mtibwa anakula ngapi sasa unadhani?
Ndio. Lakini mabingwa wanaonekana wachovu bwana Kitime.
Wamechoka na safari tu. Maana unajua ndio maana nikakwambia mpira pesa, uchovu tu wa safari tu.
Ndio. Wamekuja na usafiri gani mpaka wanasema wamechoka?
Ah, hiyo siri yao hatujui sisi wengine. Maana kila mtu anaongea lake, oh sijui basi. Lakini sisi dozi tu.
Ndio.
Zile hizi tano tumeanza nao hawa.
Ndio. Ndio.
Jezi tuliongelea swala la jezi hapa kwamba jezi zimewaponza.
Ndio.
Tarehe 23 mwezi wa 10.
Ndio.
Jezi zile zile rangi ile ile.
Ndio.
Mara mbili yake. Yaani sio tano zinakuwa ni 10.
Unaenda kukutana na mnyama kweli utatoboa bao 10?
Hapo ukisema mnyama unakuwa unakosea.
Basi Simba.
So Simba, sema Simba.
Kwa nini Simba? Ni timu gani ya Simba?
Simba, kwa sababu Simba mwenyewe, wewe mwenyewe Simba unamjua Simba.
Ndio.
Simba sio mnyonge.
Timu gani inaitwa Simba Bongo hii?
Ila Simba si hao watoto wa Kariakoo wa hapa Msimbazi.
Nani ya bwana?
Si hao Simba, hao tuliwapiga 2-1 hapa.
Ndio.
Ngao ya jamii wametupa kombe letu.
Ndio.
Sisi ni mwendo wa dozi tu sasa hivi. Mechi ya 40 ngapi?
43 sasa hivi.
43 sasa.
Ndio.
Tunataka tufikishe 50, tuvunje rekodi ya Arsenal. Maana duniani tunasikia ni Arsenal peke yao ndio wamecheza mechi 49 bila kupoteza.
Bila kupoteza.
Sasa sisi tunapiga 50 na ikiwezekana 50 tunataka tuongeze idadi gepo mpaka ifike 100.
Ndio. Ndio. Bila kufungwa.
Yaani mdogo bila kufungwa. Yaani duniani tunataka yani hiyo inaongelewa Yanga tu.
Iwe Yanga.
Unajua?
Ndio.
Wasije wakasema tu vigezo kwamba oh ligi dhaifu hatutaki. Maana ndo wapinzani wetu sisi ndo walivyo.
Ndio.
Tukishinda tu sisi mechi tukipiga bao nyingi utasikia wadhaifu wale, wabovu.
Ndio. Ndio.
Sisi hatupendi kwa sababu wao wenyewe mziki wameshindwa kuucheza.
Bwana kesho.
Unajua hii dabi ya kwa wenzetu wale.
Ndio.
Dabi tano tayari ujue matokeo yao, wao wakipata sare wanashangilia.
Mbili.
Sare, yani sare wamepata sare mbili katika mechi tano za mwisho, wanashangilia paka sare.
Ndio.
Na sare zenyewe sare tasa. Yeah. Kwa hiyo ni mwendo tu wa dozi, tuombe dua inshallah mechi zinazokuja za mbele yake ni mambo haya haya, ni furaha tu Jangwani sasa hivi.
Ndio.
Yaani na plani ni klabu bingwa sasa hivi. Sisi hatupigii plani sijui kufika makundi, sijui kufika robo, a. Sisi plani yetu inakuwa ni ubingwa moja kwa moja. Sisi nia yetu kwamba tu yani beaten mpaka klabu bingwa.
Inawezekanaje bwana wewe? Makundi yapo lakini.
Sasa lichezaji mechi mbili na goli 6 unalichukuliaje? Mambo mengine nisaidie mwenyewe. Hapo ninafunga migoli mpaka ya hivi. Oh, unalichukuliaje hilo jitu?
Migoli ya aina gani?
Hivi yani hivi ninafunga goli aliangalie ile migoli kama ile. Kwa sababu Mayele kafunga kila aina ya goli.
Nani abishe? Na kila aina ya goli ulijua wewe Mayele kashafunga sasa hivi. Sijui afinya wachezaji watatu sita kashafunga.
Ndio.
Sijui tiktaka hizo wao wanashangilia tiktaka hizo.
Ndio.
Kashafunga nyingi tu.
Hivi mtandaoni ubishani wa Mayele na Phiri, wewe unauchukuliaje? Kwanza hebu niambie nani bora. Tukiacha tu ushabiki Mayele na Moses Phiri.
Kiacha ushabiki. Bana, mimi kama shabiki, mimi shabiki wa Yanga kindakindaki.
Ndio. Ndio.
Mayele mfungaji.
Lakini ukizungumzia kama mdau,
Ila kama mdau yule Moses Phiri uwezo wa Mayele haufikii hata kidogo, ila ni mchezaji mzuri. Ya, kwa wachezaji waliokuwa Simba msimu uliopita, kwa jamaa anachokifanya ni jambo zuri sana.
ndio.
Anawafundisha kidogo wale jambo ambalo walishindwa kufanya wengine.
Sawa.
Ni mchezaji ambaye namuamini, ila ukija kumlinganisha na yule ni sahani nyingine, kama mbingu na ardhi. Unakuwa unamkosea sana heshima Mayele.
Hebu bwana, mashabiki wa Yanga wanataka kusikia neno moja kutoka kwako kuelekea michezo inayofuata hususan mechi ya ligi kuu ile.
Kwanza wameniangusha ndugu zangu.
Ndio.
Elfu mbili rafiki yangu hivi. Sema sisi ushindi tu. Yaani sisi ushindi tu, yani mpaka mwisho wa siku, yani zile klabu bingwa inakuja Tanzania hapa na mtu wa kwanza kuifikisha hapa atakuwa ni Yanga peke yake. Hakuna mwingine. Wengine wanashangilia robo.
Ndio.
Hauwezi ukawa mshindani unafikiria unaishia safari nusu afu unajiita wewe mshindani. Sisi tunataka ubingwa. Yaani huu ni mwanzo tu. Yaani sisi ni ubingwa wa klabu bingwa unashuka Tanzania hapa na anaoleta hapa ni Yanga.